ITV imefika katika eneo la tukio na kushuhudia baadhi ya wafanyakazi wa kikosi cha zimamoto wakiwa wanaendelea na jitihada za kuuzima moto huo na kufanikiwa kwa kiasi kikubwa kuudhibiti usiendelee katika vibanda vingine, ambapo mashuhuda wamedai kuwa hakuna mali yoyote iliyoweza kuokolewa katika tukio hilo. Wakizungumza katika tukio hilo, baadhi ya mashuhuda pamoja na mwenyekiti wa soko hilo Bwana Yusufu Kilema wamesema chanzo cha moto huo unaodaiwa kuwa umesababishwa na jiko la gesi ambalo mmojawapo wa wafanyabiashara katika mojawapo ya vibanda vilivyoteketea kwa moto alikuwa akipika.
Hapa kuna tatizo la moto, na hili inasemekana kuna jiko la gesi ambayo jamaa alikuwa anajaribu kupikia, sasa ndio limeleta matatizo haya yote.
Na pengine ni hasara kiasi gani imepatikana?
Hasara kubwa kwa sababu kuna mabanda au fremu zingine za biashara zimeshaungua moto. Ni hasara ndefu sana. Kwa haraka haraka bado hatujaipata tathmini yake.
Hivi. Lakini baadaye walipofika wadau wakasema bwana, ndani mle kunaungua moto. Jamaa mmoja mwenye banda hilo ndo kakimbilia kweli, kaja kuwaita watu waseme bwana, moto unaunguza mle ndani vyombo. Ndio watu tukakimbilia tukaanza kutoa vitu.
Chanzo cha moto ilikuwa ni nini?
Chanzo cha moto bwana, kuna mtu tukaangalia mle ndani kakuta kwenye jiko unaanza kupaa, yani akianza upishi yani. Ndio akatoka yani akaja kusema moto umeshazidi.
Ni mambo mengi tu, tumekuta silinda gesi ndani, tumeitoa salama, na mpaka hivi sasa hakuna raia alopata majeraha na hakuna mzima moto alopata jeraha. Kwa hilo tunashukuru.
Hizi ni juhudi za kikosi cha zimamoto cha jiji la Dar es Salaam wakijitahidi kuzima moto huu ambao umezuka katika soko hili la Mabibo na kuteketeza baadhi ya vibanda. Kutoka eneo hili la sokoni Mabibo jijini Dar es Salaam, Emmanuel Buhohela, ITV.